BMG PamojaDaima.
Kwenye vita inapotokea taifa lina vita, watu hawachagui silaha ya kutumia. Mimi sina mashaka na sipingi chochote. Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan ameshatoa maelekezo na ndo msemaji wa nchi hii. Watu tuchukue tahadhari, tujikinge. Sina shida, sina shida kabisa. Lakini mimi kama Msukuma na mimi kwa upande wangu nachukua tahadhari kama Mheshimiwa Rais alivyotoa direction. Lakini ile asili yetu sisi kama Watanzania, mambo ya nyungu, na mimi nilikuwa kiongozi nimehamasisha sana kupiga nyungu, tusidharau. Mpaka leo ukienda jimboni kwangu na wapika nyungu tu, hakuna tatizo, kwa sababu maisha ya kuvaa barakoa ni mazuri, lakini ninaona ni ubisho wa mjini tu. Kwetu huko kijijini mtu atatupa buku kila siku wapi na wapi. Tupige nyungu, piga nyungu bila kuogopa. Chukua tahadhari, Mheshimiwa Rais ameshatoa direction. Na mimi nilizungumza hata bungeni nikasema hivi, tume ya taarifa ya corona iliyoundwa na Mheshimiwa Magufuli, bahati mbaya sana au nzuri, mwenyekiti wa tume ndio yule yule ambaye Mheshimiwa Samia alimchukua tena, profesa yule yule akampa kuongoza timu, huku alisema corona ya mapapai, mpaka na wazungu wakaisifu Tanzania, na tuliishi kwa hope. Tume iliongozwa na profesa yule yule ambaye Mheshimiwa Samia alimpa tena tume kuiongoza. Siku mbili tatu akaleta vidudu vya corona. Sasa sisemi kwa ubaya, saa nyingine maprofesa wetu wanatuangusha, na saa nyingine ndio maana huwa najiuliza mara mbili, watu wamewahi kupata vile vyeo vya profesa, ni vizuri wangefuata zile linki za elimu, kwa sababu hata mimi najua kidogo japo kwa sijasoma. Unaanza na lecture, unakuwa senior lecturer, unaenda associate professor, alafu unaenda professor. Lakini watu wengi maprofesa wetu Tanzania, na wananisikia, hawataki kuitwa ma associate, wanataka kuandika professor. Wakati hata ukisaini ile document unatakiwa uandike chini associate professor, watu wajue wewe huja qualify kuwa professor. Sasa wengi ni maprofesa lakini ni associate, hawajakamilisha document. Kwa hiyo tunakuwa na vitu ambavyo kiukweli kwa sisi ambao tunategemea kwamba wasomi wanatuletea mambo mazuri, wanatuchanganya. Lakini hakuna mtu anayepinga maelekezo ya rais chochote atakachokisema. Sisi kama Watanzania watiifu, tunayemwamini rais wetu, tunayemtegemea taifa zima, tutatekeleza maagizo anayotaka Mheshimiwa Rais bila kuonyesha dharau na bila kumpinga na bila kumkatisha tamaa. Na mimi niombe tu kwa mara ya mwisho, mama nimkaribishe Geita, aje ajifunze tunavyompenda, achane na hawa Swahili Swahili hawa, aje Geita kwa sababu tuna vitu vya kuzungumza. Ukipita Busisi daraja linachomwa kila siku. Sisi ndo Geneva yetu. Sasa tukifungua hapa tutatembea Mwanza kama tunaenda mtaani. Ukienda kwangu kijijini umeme unapigwa, mabarabara yanachongwa, vituo vinajengwa. Usimpende rais, unataka kumpende mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mwanza, utakuwa mweu. Asante. Naomba nizungumze kidogo swala la katiba aligusia Mheshimiwa Diallo. Sisi wa Tanzania sio wajinga. Na bahati nzuri wanaopiga kelele wana ilani zote za Chama cha Mapinduzi. Kama hitaji la katiba mpya limeandikwa kwenye ilani, rais huyu bado ana mwaka mmoja, bado ana miaka 9 mbele. Wampe muda. Kwa nini pressure? Katiba ni hitaji la Watanzania. Mimi ukiniuliza mimi kama Msukuma, hivi kweli ukienda kwenye jimbo la Msukuma, sisi hitaji letu ni katiba kwa shida tulionayo, shida tulizonazo. Sijawahi mimi siku moja kuhutubia mkutano wa jimbo langu nikaambiwa tunakutuma katuombee katiba mpya. Hawa wanaoomba katiba mpya lengo lao ni nini? Na Watanzania mshtuke, kwa sababu kinachotafutwa hapa ni madaraka na wepesi wa kupata madaraka. Lakini shida za Watanzania ziko nyingi, na rais aliyepo anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama hilo ni hitaji la ilani, basi tumpe muda. Mnadhani mama anakomea 25, ngoma mpaka 30. Na akifanya vizuri na anavyoenda hivi anavyofanya vizuri, majimbo yana hela. Mimi mwenzenu ni mbunge wa kudumu. Sasa hivi miezi mitatu ndo kwanza ubunge nimeanza mwaka wa kwanza. Nimeshagongwa hela ya barabara kutoka kupewa milioni 400 na bilioni 1.5. Anatokaje huyu mama? Bado muda itafika 24 au 26 tutaanza kumwombea mama awe rais wa kudumu, aongeze muda.
Kwa hiyo hawa watu wanaoongea ni pressure za uchaguzi zimeshaanza, na wengi nawajua ni makundi. Kwa hiyo mimi nilizungumze swala la katiba. Ninawaona watu wengi wanazungumza katiba, sawa. Nyie mna uhakika gani hata tukienda kwenye katiba yale maoni yatapitishwa? Lakini kama ni hitaji la ilani ya Chama cha Mapinduzi, muwe na muda. Rais bado ana miaka 9. Mpeni muda atengeneze mambo yake, baadaye atawapa. Kwa sababu hata Kikwete hakuanza mwaka wa kwanza aliyeruhusu hiyo mchakato wa katiba uendelee. Hakuanza kwenye mwaka wa kwanza, alijiimarisha, baadaye akatafuta bajeti, akaruhusu mchakato ukaendelea. Tumpe muda Mheshimiwa Samia akiona ni hitaji la Watanzania. Uzuri wetu katiba iko wazi, maamuzi yote ni ya kwake. Bunge mmeshamaliza nafasi yenu, wanasiasa tulishamaliza nafasi yetu ya kujadili katiba, maoni yako mezani. Sasa unadhani kuzungumza kwenye TV ndo naweza ukamlazimisha rais asaini? Kwa hiyo kama mama ataona uchumi wake umesimama, serikali yake imekuwa imara, matatizo ya makubwa ya wananchi yamekamilika, atatoa pesa mchakato wa katiba uendelee. Kwani nani ana shida na kung'ang'ana kutokuwa na katiba mpya? Na ni mifano mingi tu. Toka nimekuwa mbunge hapa Kenya imeshabadilisha katiba mara 3, na hiyo wanaenda nyingine BBI. South Africa mara ngapi na katiba yao ni nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani sisi watu wa hali ya chini tumebaki tu kutazama, sio kwamba hatushangai, tunatizama tunayaacha, kwa sababu watu wanadhani tukiwa na katiba mpya ndio suluhisho. Bado tutahitaji mengine, na wanasiasa ni vigeugeu. Tukishamaliza mchakato wa katiba wakaona Watanzania wameelewa katiba mpya ni nini, watageuzia tena lingine. Tulianza kwa Kikwete, walikuwa wanasema anasafiri sana, amekuja Magufuli ameacha kusafiri, wamesema. Sasa hivi mama wanasema asiitwe mama, na mimi niwatake Watanzania niwaombe tusimuite Mama Samia, tumuite Mheshimiwa Samia Suluhu. Pengine wanadhani kumuita mama mama ndo tunakuwa hajiwezi kutoa maamuzi. Hapana, huyo ni rais. Hili la mama tuachane nalo, tuite rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu hata Magufuli hatujawahi kumuita baba. Hili mimi naunga mkono kabisa Watanzania tumuite Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mambo ya mama. Mama ni nyumbani, lakini kwenye vyombo vyetu vya habari rais sio mama. Pengine watu wanadhani ukimuita mama anakuwa na huruma. Naona hata wapinzani wanaropoka ropoka mama mama mama. Huyu ni rais, ni taasisi.
Ni kwa nini wanasiasa wanakuwa vigeugeu?
Mara nyingi wanasiasa tunachotetea ni matumbo. Likishakaa vizuri kakunyokea kwenye tumbo upigi kelele. Haya mambo ya katiba mpya, wakati wa mjadala wa bunge, tukiendelea bunge lililoisha, ulishawahi kumsikia Heche anaongea katiba? Ulishawahi kuwasikia wanasiasa wanaoropoka hapa anaongea katiba? Lakini leo kwa sababu wako pembeni wanazungumza katiba. Haya ni maisha ya kawaida tu. Na ninawataka wawe wavumilivu. Wanasiasa wengi kina Machara walikuwa wanatukana serikali, kina Machari leo ni DC. Haya, kina Wenje alikuwa hapa mjini akipita anabebwa na kwenye kigoda. Leo wa kawaida hata pekwa anatembea. Haya ni maisha tu, hata vijana wenzangu mliopigwa, maisha yako mengi. Ndio maana mimi huwa nawaeleza, ukisamini sana mavyeti utaishia maisha ya kuzungumza. Mimi leo ukinipiga ubunge, mimi ni fundi garage, nitakaa nitapiga spa na sihitaji kuchaguliwa mimi cheo chochote. Na ndio maana mle bungeni mimi huwa nazungumza kwa feeling za wananchi wangu. Siwezi kwenda kuzungumza mambo ambayo sijatumwa na watu wangu nikazungumza eti mimi jimbo langu lina shida ya maji, naendaje kuzungumzia katiba? Mimi kitu changu kinacholalamikiwa huku ni mabarabara, nitazungumzaje? Ni matibabu. Yaani unaomba katiba, sisi huku tunakufa njaa, sisi huku tunakosa matibabu, tunasafiri kilomita 100 kwenda kupata zahanati. Hiyo kitu haiwezekani, na wanasiasa tueleweke tu kwamba kwa kweli ni vigeugeu. Kuna wanasiasa ambao wakati Magufuli akiwa hai walikuwa wanazungumza baba mtukufu wa kudumu, leo na washangaa. Rais wa maajabu, rais wa miujiza. Na Mheshimiwa Samia, unisikilize vizuri Mheshimiwa Rais. Hawa wanafiki wanaokuita mama mama hawa anza kuchuja, baadaye hawa ndo watageuka kuwa kina Diallo. Baba Mheshimiwa Rais mtukufu. Huyu Diallo mwenyewe alikuwa anamuita hapa Mheshimiwa Rais kipenzi cha Watanzania. Kipenzi cha Watanzania unamuita kichaa. Tunamstahi sana, lakini nadhani moto ameuona kwenye social media.
Kuna baadhi ya picha zimemuonyesha akiwa karibu kabisa na Mheshimiwa Magufuli enzi za uhai wake akiwa kule daraja la Kigongo, lakini yeye alilalamika kwamba wenye viti na viongozi wa CCM walikuwa wanaachwa nyuma.
Unajua Watanzania waelewe, mimi nimekuwa mwenyekiti, mimi nimekuwa mbunge. Rais ana itifaki yake. Rais ana itifaki yake. Na mimi sijawahi kuona kwanza kwenye msafara hata gari ya mwenyekiti ina namba. Huwezi kufika ukakaa gari ya karibu na rais. Na rais kama Magufuli alivyokuwa Samia akija hapa, Anapofika mahala lazima watu unataka wasubiri na Diallo aingie sasa mwenyekiti ndo watu wajae. Akishaingia rais ndo anayemsubiri. Lakini kiti cha mwenyekiti hajawahi kukosa kiti. Mwenyekiti gani aniambia alishawahi kukosa kiti? Kinakuwepo kwenye itifaki, japokuwa anapokuwepo rais na viongozi wengine tuna itifaki. Mimi nimekuwa mwenyekiti, huwezi kunidanganya kitu chochote. Unataka sasa uende Bennett na rais, umekuwa nani? Hata mkuu wa mkoa naye ana itifaki yake, waziri naye ana itifaki yake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mtu akisema alikuwa hakai karibu na, kuna picha watu waingie mtandaoni. Magufuli ya ziara zake za Mwanza alikuwa hakai na Diallo. Humle uwanjani CCM Kirumba alikuwa hakai na Diallo. Kwenye kampeni Diallo huyu hapa 2015. Hata kwenye jimbo langu aling'ang'ania kwenye gari ya kutoka. Mimi nikapanda gari ya chama. Wakati alitakiwa akifika kwenye mkoa wangu atoke akae nyuma, mimi nikae na rais mgombea. Akang'ang'ania, mimi nikamheshimu tu kama kakaangu. Anakula kiyoyosi na mawazo ya rais. Leo anakuja kusema, hebu akumbuke Diallo wa Bishop. Wakati anakuja kumleta Magufuli Geita, alizunguka mkoa mzima amekaa kwenye gari ya rais. Sasa unataka uwe karibu naye vipi na wewe ni jinsia moja? Haya ni matusi, nisiendelee kuyasema.
Sawa, labda mwisho tusikie sasa, tunaona Msukuma huko Mwanza, nini kinaendelea jimboni kwa Msukuma, pengine mipango ya kimaendeleo zaidi?
Watanzania lazima waelewe, ili uwe mbunge mzuri ni lazima uwe na kazi za kufanya. Mimi nimemaliza uchaguzi mwaka 2010 na 2020. Nimekaa bungeni miezi 6 sijakosa. Nimekosa labda siku 2 3 naumwa. Kwa sababu napeleka shida za watu wangu na ninafanya na lobbying. Mbunge lazima ufanye lobbying. Nimerudi nahitaji kuweka mambo yangu sawa hata kwa wiki moja wiki mbili ili niandae nini naenda kuzungumza. Kwa hiyo ukiniona niko Mwanza usinifikirie kwamba mimi siendi jimboni kwangu, la. Ninaenda kuporomosha vitu havijawahi kuona. Mimi ni mbunge wa design tofauti. Nataka nitume tu salamu na nitakualika kwenye jimbo langu. Mimi mwaka 2020 sikupata kazi kubwa sana ya ugombeaji. Nilifanya mikutano isiyozidi 4 tu. Nikamaliza kampeni na watu wangu wananipenda. Lakini niliwaahidi. Kuna wabunge wametumia zaidi ya milioni 200 300 kwenye kampeni. Mimi nimetumia sio zaidi ya milioni 7. Sijawahi kuwa na bango, sijawahi kuchonga t-shirt. Lakini nilizunguka nikamwambia hii heshima mlionipa nitawalipa mema. Nataka nikwambie mwezi wa 8 hapa ninaenda kukabidhi gari ya kununua hela ya mfukoni kila kata. Gari ya ambulance kila kata, ya mbunge, sio ya serikali, yangu, sio ya mfuko wa jimbo, yangu. Kama nimekopa bungeni, sikununua gari, nimewanunulia watu wangu. Kama nimetoa kwenye biashara zangu. Kwa hiyo ili watu wangu wafaidike, ni lazima niwe na kazi za kudumu. Mzee, ukikaa tu kusema CCM oye, watu wewe ufanye kazi, utakuwa kibaka. Matokeo ya siku unamaliza ubunge, unaanza tena kuwa kama wabunge wenzangu hawa choka choka wako huku wa vyama vya upinzani waliopigwa. Sasa hivi wako mitaani tena wanaharakati wa katiba. Wameacha kudai vitu vya maana, wanaingia mtaani kuhamasisha watu waandamane kudai katiba. Kwa hiyo ukiniona niko Mwanza, mimi na biashara zangu nahitaji kuangalia, nahitaji kuona familia hata kwa dakika 15 20, halafu niende nikapambane na watu wangu.
Sawa, ajenda ya hospitali ya Nzele ilikuwa ni moja kati ya mafanikio ambayo yalikuza jimboni kwako. Hiyo umefanikiwa na sasa tunaona pia unawasaidia ambulance. Nini kingine mkakati wako kama mbunge kwenye jimbo lako? Unaenda tena na kitu gani kingine ambacho pengine ni changamoto kwa wananchi wako?
Ninaanza ziara Jumamosi, naomba nisimalize ziara yangu kwenye vyombo vya habari. Lakini nakukaribisha sana Geita. Tuko vizuri muda wote, nawakaribisha tukapige kazi, muonyeshe Watanzania kazi zinazofanyika. Na unaweza ukawa huko mjini huoni Watanzania wanavyompenda rais wa awamu ya 6. Watanzania wana akili timamu. Watanzania wana akili timamu. Niliona hata kwenye social media wanasema tumeongeza shilingi 100 kwenye simu, tumeongeza kodi kwenye simu, lakini Mtanzania wa hali ya chini, hakuna Mtanzania asiyeona fahari ya kulipa kodi. Haipo. Mimi nimwambie mama, hakuna Mtanzania anayelalamika. Na mimi naenda jimboni kwangu naambia toeni. Huwezi kuomba mabarabara, huwezi kuomba madaraja, huwezi kuomba madarasa, huwezi kuomba zahanati, huwezi kuomba vituo vya afya kama hutoi kodi. Na mama katupa uhuru tusionewe, Watanzania tulipe kodi. Sasa hivi tuna dawati la kuzungumza na TRA, hakuna tax force. Tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tulipe kodi tuliyokuwa tunalilia. Mimi nimekuwa mbunge wa kwanza bungeni kumwambia marehemu Magufuli, huko nje kuna njaa na njaa inaletelezwa na TRA. Rekebisha. Na mpaka marehemu anakufa tulikuwa kama na wiki 2 3 tukakae na wafanyabiashara, na mimi nilikuwa mratibu.
Wafanyabiashara wanafahamu nilikuwa nawahamasisha twende tukamweleze mheshimiwa kama tulivyofanya kwenye madini. Kwa hiyo kinachofanyika kwa mama ni mipango ambayo hawa watu walishapanga. Mtu ambaye haelewi achane nayo. Tulipe kodi, mama afanye kazi. Sisi wabunge mliotutuma hatujalala. Tunaenda kufanya kazi ya kumkumbusha mama huku kunatakiwa maji, huku kunatakiwa barabara. Atatoa wapi hela kama hatufanyi kazi? Sisi ni Tanzania. Ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna Mzanzibari, hatuna Mpwani, hatuna Mkanda. Sisi ni wote ni watoto wa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wenzie. Tunatii mamlaka, tunatii sheria. Tusione tena Mburumundu anaiduka huku kwetu kanda ya ziwa kutuharibia. Sisi tunahitaji maendeleo, hatuhitaji majungu. Anayetaka majungu asubiri uchaguzi 25. Hasa viongozi wenzangu wa CCM. Na mimi bahati nzuri Mwanza ni nyumbani. Na bahati nzuri nimezungumza kutoka mwanzo. Diallo ni rafiki yangu, marehemu alikuwa rafiki yangu na role model wangu. Ninajua ninachokoza vyombo vya habari kwa sababu mwenzangu ana social media, lakini nadhani watampelekea salamu. Nimefungua klipu ndogo sana. Nikisikia tu pa ni vizuri akatulia, alinde heshima yake. Sasa akiappreciate haya maneno niliyoyazungumza, huu ndio msamaha wa kweli. Asirudie kutugusa watu tuliofiwa. Tuzungumze na kumshauri rais, sio kuzodoa, sio kufananisha watu, sio kusema vitu vya ovyo ovyo vya uongo. Unataka ukae na rais karibu for what? Rais ana protocol yake. Ukitaka kukaa na rais, omba appointment. Na una sifa za kukutana naye, una cha kuongea, unaenda kupiga majungu. Lakini kama kuna teuzi mnavizia nyewe wapiga majungu, mikeka imeshasomwa. Tulieni tupige kazi, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
BMG PamojaDaima.